Taharuki imezidi kutanda eneo la Laikipia huku serikali sasa ikitangaza oparesheni mpya ya kiusalama katika hifadhi ya Laikipia Nature na viunga vyake. Serikali imetangaza kafyu ya kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 za asubuhi kuzima uvamizi ambao umesababisha vifo vya watu saba katika muda wa chini ya majuma mawili.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Usalama wa Kitaifa Fred Matiang'i amesema kuwa mkutano wa Baraza la Kitaifa la Usalama uliofanyika leo na kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta umeafikia operesheni ya kiusalama katika hifadhi ya Laikipia Nature na maeneo yanayopakana nayo. Pili, operesheni ya kuwaondoa wavamizi wa mashamba na hifadhi hiyo kuanza mara moja, huku kukiwa na kafyu ya kuanza saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi, na agizo la mwisho likiwa kwa wanasiasa, wafanyabiashara na maafisa wa serikali wanaolisha mifugo wao bila idhini katika eneo hilo kuwaondoa chini ya saa 48. Agizo la rais likijiri saa chache tu baada ya mtu mmoja kuuawa na mwingine kuachwa na majeraha ya risasi baada ya wahalifu kuvamia wakazi wa Ol Moran na kuiba mifugo.
Tukasikia nikaona matoshi mlika kwa nyumba, nikaita mzee. Kusikia hivyo nikamwambia ni hawa wamekuja, na mimi nikaanza duru, wakaanza kupiga biduki. Wakakuja karibu na mlango ya kuingia nyumba tukute. Ndio tulifuruta makiti, tukafunga mlango na kwa sababu walisikia wako karibu kuingia. Sasa mzee hapo kwa mlango ndio aliweka mkuki na majagiri wakajua iko mtu wako hapo. Sasa alikuwa amepigwa risasi tatu ya kifua na mkono.
Kisa cha jana usiku kikijiri siku moja baada ya familia 150 kuachwa bila makao baada ya wavamizi kuchoma nyumba 40 kufuatia kukamatwa kwa wenzao wawili. Kwa mujibu wa mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya, maafa ya hivi punde yanafikisha watu 7, idadi ya waliouawa chini ya majuma mawili kufuatia mzozo huo.
Tumeamua kwamba badala ya hawa jamaa kukuja kupiga watu, nao tutapeleka hizo vita kwa mahali wapo. Na of course ile mawazo kwamba mtu anaweza kuamua kwamba kwa sababu ako na bunduki atakuja kuleta vita na kuhamisha watu wote, alafu hiyo mali aichukue ikuwe mali ya kulisha mifugo. You know, it doesn't make sense.
Hali ya taharuki ingali imetanda katika eneo hilo, huku mamia ya wakazi wakilazimika kuhama makwao wakihofia usalama wao, maafisa zaidi wakiendelea kufika katika maeneo yaliyoathirika.
Na tuiko na huzuni sana area hii ya Ol Moran, sababu hawa watu wanatusumbua kila usiku, bunduki kila wakati, bunduki wanazunguka kila nyumba area hii.
If you walk around this place, Survey Primary School is empty. There are no learners there. Their parents have fled with their children. Survey Secondary School is empty. There are no pupils. Ndonyo, as we are talking now, you know they are taking off.
Kwa sasa wakazi wanataraji kuwa operesheni hii italeta suluhu kwa tatizo ambalo limekuwepo kwa muda sasa, haswa nyakati za kiangazi na taifa linapokaribia uchaguzi mkuu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,